Simba. Nataka kuwahakikishia umma huu, mwaka huu tunalileta kombe Tanzania. Hata kuku watajua. Kama wanaendelea kutuombea mabaya, dua la kuku alimpati mwewe, tunakula kifaranga na kuku wake tunaondoka naye.
Sasa hivi imekuwa mwaka nusu.
Kama wao wakina mwaka nusu, basi wao tunasema mwaka theluthi, kwa sababu hatujui wako wapi, sijui wako Tandale, sijui wako viwanja gani. Leo walikaa nyumbani, walikuwa wanaangalia pila biliani, pila minyamanyama, walikuwa wanaangalia msako wa nyumba hadi nyumba, utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi. Matokeo yake Mwarabu katoa mwenyewe kamaliza tu mapema sana. Wasije wakasema magoli ya penati tunayafuta, tumetoka draw. Manake
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala.
usizungumze habari ya Elie Mpanzu, tunakwambia ndio mfalme wa soka wa nchi hii, amekuja kuteka ufalme. Simba ndiyo timu ya kwanza kuendelea kuwaleta wafalme nchi hii. Alikuwepo Emmanuel Okwi, alikuwepo Medi Kagere, alikuwepo Lu Z Jose Miquissone, alikuwepo akina Malota Soma Ball Jagla. Simba Sports Club, sisi kazi yetu kuwaleta wafalme wa mpira. Na niwaambie Elie Mpanzu sasa hivi ndio kwanza jua linachomoza saa 12:30. Kwa hiyo wasubiri kupambazuke, ndio watamuona Elie Mpanzu Kibasawala.
Tuma salamu kwa Young Africans.
Sio.
Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa nimekutana na shabiki wa Young Africans ambaye hii leo amefika hapa, lakini kwa bahati isivyokuwa Simba wamefuzu. Labda wanajisikia mara baada ya watani zako kufuzu katika hatua ya nusu finali.
Eh bwana, mimi nimejisikia faraja sana. Yaani Simba wasingevuka. Slogan motion wameitengeneza vizuri, hii tunavuka. Wasingevuka, ningejisikia vibaya sana. Ila kwa hapa hata maisha yangu mbinguni, maisha yangu yameongezeka. Yaani miaka yangu ya kuishi hivi sasa natakata upya.
We hauna roho mbaya kuwaombea mabaya watani zako?
Hapana, haiwezekani. Mafanikio yao, juhudi zao, kwa nini niwaonee wivu? Ile ni juhudi zao, wanatafuta kwa jasho lao, kwa bidii zao, inakuwaje niwaonee wivu?
Shukrani sana.
Nashukuru.
Tunatarajia ubingwa na pia naamini tutachukua kombe.
Mtoto mzuri anaitwa nani?
Naitwa Sabra Last Bona Simba Sports.
Sabra Lastiboni wa Simba. Naona amevaa jezi ya Mukwala. Unampenda Mukwala kiasi gani?
Nampenda sana Mukwala na pia nimependa lego lake la kichwa na kuwa alivyopiga penalty.
Mukwala leo kaingia na kafunga. Ulijisikiaje mara baada ya Mukwala kushinda goli?
Nilijisikia vizuri sana na pia nimelipenda goli lake.
Okay, mmefuzu kwenda hatua ya nusu finali. Wewe kama shabiki mdogo kabisa wa Simba, Lastiboni wa Simba.
Kabla sijasema mambo mengi, nasema hii tunavuka.
Na mmevuka kweli. Vipi?
Jawa sikija wa.
Labda leo Mukwala ameokoa penalti mbili. Una lipi la kuongea juu ya Musa Kamara, goalkeeper wenu?
Golikipa wetu nimependa, alituokoa sana na pia ametufanya sisi washabiki tuwe na furaha, tuwe na nguvu na pia hatukati tamaa.
Uko darasa ngapi?
Nipo darasa la pili.
Okay, Swabra, shukrani sana. Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni mtoto Swabra ambaye yeye ana furaha sana na amezungumza juu ya mapenzi yake na klabu ya Simba Sports Club.